Unaweza ukanielewa kabisa. Kwa 98% wasomi wa Tanzania si wakubali abadan kwa sababu hiyo. So nimetembea, kuna nchi wanatumia manyoya ya kondoo tu, wamejenga mataifa yao vizuri, wana maisha mazuri, hakuna dawa hazikosekani, wanaishi vizuri sana. Tanzania ukiyasema hayo wanakupeleka kwenye siasa, kwa sababu wanataka ubazazi uendelee. Mimi sio mwanasiasa na sifungamani na siasa chama chochote, ila nilisema nikimaliza research yangu, rais anayotutawala sasa, bahati nzuri chama chake kimekubali kumpitisha kama mgombea urais. Research yangu ikiniruhusu nitampigia kampeni. So mimi na watu wengi sana sana, natizamwa kwa wiki zaidi ya watu 100,000. Narudi kwenye univumilie na unisikilize kwa umakini. Napenda kutoka na kurudi, sisahau nukta hata moja ninayoizungumza. Ingelikuwa tuna uwezo wa kipato, kabla hujala dawa tungeangalia kiwango cha CD4 kiko kiwango gani, tungeangalia uzito wako uko kiwango gani, tungeangalia wingi wa damu yako uko kiwango gani, tungeangalia sukari yako, tungeangalia malaria, tungeangalia vitu vingi katika mwili wako viko katika hatua gani, figo, ini, mafuta, acid, tungeangalia vitu vingi, takriban vitu 15 tungeangalia. Alafu sasa tunatumia dawa. Tunapomaliza kutumia dawa takriban labda mwezi mmoja au wiki mbili, najibu hii, mtu akiwa na mwaka mmoja anachelewa kupona, akiwa na miaka 10 anapona haraka. Ndio naifafanua. Tungeweza kujua, ndugu yangu, ulitumia dawa fulani, aidha 4A9, kabla hujatumia ulikuwa na A, B, C, lakini sasa matatizo yameongezeka kwa kiwango fulani au yamepungua kwa kiwango fulani. Lakini ni nani huyo au ni wangapi hao wenye uwezo huo wa kwenda kulipa kiasi hicho kinachotakiwa ili afanye vipimo vyote aweze kujua dawa imenufaisha vipi mtu huyo? Ndugu yangu huyu angekuwa na kipato rafiki, angeweza kujua kwa vielelezo, kwa kumthibitishia T.R.Msigwa kuwa dawa yako imenisaidia kwa 1%, 2, 3 kwa vielelezo. Lakini hauwezi kumlaumu kwa sababu kipato sio rafiki. Kwa hiyo anachotafuta na kinachomtia moyo ni jambo moja tu, apate mstari mmoja, aondokane na mstari mmoja. Kwa maana hiyo, maana